Karibu dakika 5, dakika ni 5. Ili tupate kila mtu atuambie kile yuko nacho, si ni sawa? Lakini ujumbe nimeupata, si ni sawa? Magi, jamani, sikudanganye, madhara ni mengi. Yaani hata kubarikiwa mtabarikiwa, mtakuwa mnaomba, lakini ule uchafu uliofanyika atakiomba atafutwa kazi, no job, ataenda kwa no job. Thomas, unaona hiyo? No job. Alafu upendo sasa, hata mkiongea hakuna amani. Si ushaona watu hawawezi kuelewana na ni bibi na bwana, huyu akiongea naona yeye nasikia kutapika tu, huwa kuna mambo huko. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi yangu ni ushuhuda kwa ajili ya mwanandoa mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina andiko lakini nitawashuhudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kipindi cha kama miaka 2 iliyopita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu nilikuwa namchukua kama ndugu yangu na ndugu yake namchukua kama dadangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tulijuana tangu 2009 hapa hapo Mombasa. Haleluya.
Amen.
Sasa hapa kuna ambapo tulikuwa tunashiriki wakati huo, watu walikuwa wanajua kama yule bwana ni ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si ndugu yangu, mimi ni Mbaluya na yeye ni Mjugana, lakini katika ule upendo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumekuja tukakaa tunashirikiana tu kwa upendo hivyo hivyo. Haleluya. Unajua tayari upendo wa Yesu ukiwaangalia tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuwa tumekuja katika ibada kama siku ya Jumapili, umesema leo tunaenda kula kwa Mama Benson, na tunashirikiana hivyo mboga nini na nini. Tukitoka kwa ibada Jumapili ile kwangu, Jumapili ijayo ni kwake. Ikawa ni hivyo hivyo tu. Huo ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ikaja ikafika mahali kama miaka miwili mitatu, vurugu ikaanza ndani ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huo bwana alikuwa anapata mapeni. Haleluya. Bibi akawa anafurahia, kumbe nikaja nikagundua mume anapokuja na fedha mimi nitafurahia. Lakini sasa akafika mahali hana, naanza kumte. Bwana Yesu asifiwe. Inasemekana Bwana suluhu. Haleluya. Kafika mahali Bwana ananiambia, Josephine, hebu hebu kwambie wewe Josephine mwenzako, nyumbani kwangu ni hivi na hivi na hivi. Nikamwambia ndugu yangu, wewe vumilia tu. Vumilia tu, lakini tuzidi kuomba. Si ni mkeo na simezana watoto watatu. Vumilia. Kama Yesu alikupa huo ule ubavu wako, lakini wewe vumilia. Imagine mpaka mwanaume anakuja ananiambia mambo yake ya siri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi katika hekima nilionayo si kujirukia niende niambie mkeo mume alikuja kwangu akaniambia hivi na hivi. Hapo nitakuwa navunja.
Mbona?
Bwana kama anakuja ananieleza, naambia ndugu yangu, wewe vumilia. Vumilia tu. Vumilia. Mimi nitazidi kukuombea. Sasa siku moja bibi naye akajiandaa akaja kwangu. Tukaketi, alikuja masaa asubuhi, tukaketi tukasemezana. Hajui kama huyu bwana alikuja akanipatia kipande cha kwangu, na yeye akaleta cha kwake. Wewe nikamsikiza, wewe ni hivi na hivi, mimi sasa namwacha huyu mume. Sasa hata mwanaume hana pesa, kazi imerudi chini. Nikamuuliza dadangu, kumbuka mahali nilitoana. Haleluya. Usimwache mumeo. Bwana Yesu asifiwe. Akawa ameamua kabisa anapeleka watoto kwao Ukambani na akaenda kufanya kazi Nairobi. Hata kama ameniambia, amenionyesha message kabisa kwa simu, ameitwa na dada yake Nairobi, aenda akafanya kazi. Nikamwambia Yesu, usifanye hivyo. Ukimwacha huyo mume utakuwa umembandikizia roho ya usherati mara ngapi? Na si yeye atakuwa amefungua mlango, ni wewe mke utakuwa umefungua mlango. Usije hivyo. Tukasemezana, akatii. Tukakaa, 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 tukakaa. Kipindi cha mwaka jana, mume naye ndio huyo akaja akaniambia, kweli Josephine, nivumilie, nivumilie. Sasa nafika mahali kama sisi wanawake, isifike mahali ama mimi nisifike mahali niona huyu Benson hana uwezo, fedha vile alivyokuwa ananiachia, sasa hii aniachia, nikamtangaza mpaka kwa wazazi, nikamtangaza mpaka kwa mandugu.
Nikamtangaza kama kwa familia yake si vizuri. Huyu mwanamke alikuja kujiaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbe yale mambo anayemwambia anayesema kule kwao, kuna dadake bibi naye anamtumia voice.
Ndio.
Wewe unasikia mtu anaongea hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana naye anatoka kwake bibi tena anakuja kwangu. Anaenda tunasikiza kabisa mpaka mume analia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu mdogo vile ni baba. Haleluya, ni baba. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda anaambia usikize. Sikiza tu na bibi yako. Anaambia usilie. Wewe vumilia. Vumilia. Vumilia tu. Ikafika mahali nikaamua kwenda kwake nyumbani sasa. Nikaenda nikaketi na huyo mwanamke nikamuuliza, dada, unajua kuna watu wengi wanatamani ndoa. Na kuna watu wengi wanatamani tu hata kama mume hana. Yaani nabii anaongelelea hata kama mwanaume ataingia bila kitu ndani ya nyumba.
Ndio.
Huo uwepo ni ishara tosha kutoka.
Amina.
Na hiyo kitu ndio nilimtamkia na ni mwaka jana. Usione baba sasa anaingia hivyo na kitambi chake na anaketi kwa goti ukamdharau. Haleluya. Na kwa vile vile maelezo niliambia mama naye akatoa machozi mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sijisifu, lakini Yesu alitaka hiyo ndoa ifanye nini? Kuunganika tena na ipone.
Ndio.
Hiyo ni mwaka jana mwezi wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu wakati kwa goti tukasemezana, alia sana. Hata akanieleza mambo yake hapa. Yaani mtu umekaa 1 year. Na Bwana alisema tusitengane katika kimwili na hata kiroho.
Basi.
Mpaka mume akafika mahali ananiambia, mume akaja akamwambia mimi vile niko hivi, sijui bibi yangu anavaa nguo ya ndani rangi gani.
Katiba Magi. Gani?
Niko na mwaka huyo mume ametoka kwake nyumbani, anakuja pale tunasemezana.
Mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua tuseme upande wa sijisifu, lakini mimi kuna vile tulikuwa tumebebana katika ule upendo, miaka ile tunayoeleza, miaka ile ya nyuma. Lakini sasa ulikuwa huwezi pata kama ni pesa kuambia kaka yake kwa haya maneno. Huyu mume, yaani mimi huyu mwanamume ananisukuma hivi na najua ni Yesu alitaka akiniongelesha nami nashuka magotini na ndio Yesu kwa wimbo. Mwaka mmoja Bwana kusoma katiba na mko yupo. Haleluya. Nafika mahali mume naye anapanga safari anaenda kabisa. Mwanaume akafika mahali akaniambia mimi sasa nataka nyumba huku Lamu. Nikaishi. Nikamwambia ndugu yangu usifanye hivyo. Usifanye hivyo ni mkeo. Lakini kama wewe kuna maroho yamemvaa, tutazidi kuomba na yatafunguliwa. Na hii vile ninavyoongea, yaani ni upendo. Kuna ile wiki ambapo shule zilikuwa zifunguliwa, kukawa kumenyesha sana, mnakumbuka hiyo wiki, hizo siku.
Ndio.
Bwana akanipigia simu mwenyewe akaniambia, Yesu, nakutaka nyumbani, njoo yote na familia yako. Nikamwambia kaka ni sawa, kesho tunaenda kanisani. Nikamwambia mimi mwenyewe kweli nimeshikika. Akamwambia nimeenda tukaangalia. Nikaandaliwa. Haleluya.
Amina.
Tena amesema hapana. Lakini keti anaketi hapo mimi hapo peke yangu. Chini hapo tena ndio utakapokuwa nikaenda nikaangalia. Nachukua huko nikachinja. Nikapika nikaingia jikoni. Unajua mke wake akija kwangu, mimi tuko free. Akiingia pika afanye nini? Mimi nikiwa kwake nitapika, nioshe vyombo, yaani tena sahani ni moja. Mumewe, mume wangu, mkewe na mimi hawatokosani.
Moja.
Upendo wa Yesu Kristo.
Lakini bora uko wewe. Wako ndani ya nyumba.
Niko hapo hapo ndani. Si bedroom, jikoni. Si bedroom. Jikoni, haleluya. Vile ninavyoongea hivi, yaani ni furaha ya ajabu. Lakini nilifika mahali nikamwambia Yesu, upewe sifa na utukufu. Hivi last week nikiwa niko kazini akanipigia simu, akatoka kazini saa ngapi? Nikamwambia saa 10 niko hapo nyumbani. Mimi sikujua, akaniambia nitatuma mtu. Na sijui mtu ametuma na nini. Mimi kuangalia ni mboga, ni nini? Matumbo nimeletea matumbo kilo moja.
Yes.
Nikasema Mungu wangu, Mpigie mwambie wewe kula. Maana chenye ulifanya katika ndoa yako yaani ni jambo la ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi kuna mwingine mahali naomba Yesu, ngoja kidogo mchungaji, kuna mwingine mahali naomba Yesu anipe kibali. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni last month, siku ya Jumamosi tu kuna ushirika wa nyumbani. Unajua ushirika wa nyumbani. Sasa yule mama akawa amenialika pale nyumbani, nikaenda. Kumbe katika ile miongoni mwa wale washirika, mchungaji alikuwa yuko miongoni mwao. Na huyu mama hajui kama mchungaji atakuwa miongoni mwao. Na huyu mama hajui kama hiyo siku Bwana atakuwa ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana yake ni yule mtu wa kusafiri kama utakavyo vile. Sasa akawa hajui. Basi akaingia washirika, ibada ikaendelea ikaendelea. Mchungaji akasema haya, naomba baba fulani aje akusalimie. Mama akaingia
Kaingia bedroom. Kuangalia, kumbe akaenda kumwambia
akarudi. Mchungaji akamuuliza kwani hayupo? Akasema amelala. Na namuamsha amelala, inaangalia hata hawezi amka. Yaani hivi anaongea, mimi naongea naambia mchungaji amelala, kumbe mtu yuko hapa. Mtu yuko nyuma yao. Mpaka akashangaa. Sasa nimesema bwana amelala. Alibaki ameinama hivi kwa macho ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanaume aliongea mbele ya ushirika, sisi wamama, kama ni Yesu ametoka katika hiyo ndoa, na kama unatembea na Roho Mtakatifu, usiwahi kejeli mumeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi niko tayari hiyo wiki inayokuja, najua tutakuwa hapa, najua nitamtembelea na kuna kitu Yesu atafanya.
Amen.
Haleluya. Naomba Yesu anipe hekima na ujasiri ili nikasemezane naye. Maanake kenye alifanya mpaka huyo baba akauliza, tena wewe ni mshirika na pale kanisani ni sekretari. Bwana aliongea mambo mengi. Na hata katiba yeye naye ni mwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu awabariki.
Kwa hivyo una kazi, bado una kazi.
Kuna mwingine naye nilimweleza kuhusu family planning. Akaniambia ina expire mwezi wa 7 na atadunga tena.
Amina. Makofi kwa Yesu. Je, wewe unahubiri? Unahubiri? Hii katiba kutosomwa na hivi vita vyote vinaletwa na, unajua hiyo family planning umehitaji. Watu wanaiona ni nzuri kweli, lakini inakula hisia za mtu. Inakula hisia za mtu kabisa. Na tulifundishana wakati mwingine, lakini Yesu atatangulia. Pigia Yesu makofi mazuri. Unaona vile watu wanavyopitia mambo mazito, unahitajika uhubiri mahali, si ni sawa? Nionapo amani kama shwari, amani amani.